Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kuwa na afya njema na kukutana leo hapa vizuri, tukiwa wenye furaha katika hafla hii ya utiaji wa saini katika kutekeleza ile programu yetu ya 442, ambapo sasa tutashirikiana baina ya ZEEA na TCB katika utoaji wa mikopo. Lakini vile vile natoa shukurani zangu kwa taasisi zetu hizi mbili kwa kunialika na mie leo, si mgeni rasmi, lakini kuja kuwitness, kuona hichi kitu kizuri na kazi nzuri ambayo imefanyika, kuhakikisha kwamba inapata blessings katika serikali ili tuweze kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kwa yale makundi ambayo yamekusudiwa. Lakini tatu, natoa shukurani za dhati na nawapongeza marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika kuanzisha hizi programs maalum kwa ajili ya kuwanyanyua wananchi wetu kiuchumi na hasa katika haya makundi maalum. Lakini vile vile kwamba nashukuru na mimi leo kukuwepo hapa, kuwa witness katika hili hafla muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu na hasa kwa vijana wetu. Na sote tunafahamu kwamba asilimia sasa hivi kubwa vijana, na program hii inakwenda kuwagusa wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu. Na kama tulivyoambiwa kwamba tayari kumeshaletwa maombi 34 ambayo 19 ni maombi rasmi yanayotoka kwa vikundi vya wanawake, 13 kwa vijana na viwili kutoka kwa wenye walemavu. Kwa hiyo na kama mkurugenzi alivyoweka commitment yake kwamba biidhnillah Jumatatu basi ataleta fedha zile kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa hii program. Na tunafahamu kwamba kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba fedha hizi zinatokana na mapato asilimia 10 kutoka katika halmashauri zetu 11 kwa upande wa Zanzibar, na tayari tumeshakusanya 2.1 bilioni kwa ajili ya utoaji wa hii mikopo. Kwa hiyo tutakwenda vizuri na target iko vizuri.
Na wasalimu kwa jina la ZEEA.
Uwezeshaji uendelee.
Asanteni sana. Na mimi kwa kweli tuna furaha kubwa kuona leo tunaenda kusaini mkataba huu, lakini lengo ya mkataba huu ni kwenda kupeleka fedha kwenye makundi maalum, ambapo aliposema kakaangu Adam ametaja 40%, sisi kule tunaita umaarufu wake unaitwa 442. Kwa wengi wao wanauelewa kwa jina la 442. 442 ni ile asilimia 10 ambayo inatoka kwenye halmashauri. Na asilimia 10 hiyo kwa upande wa Zanzibar tunakusanya kwenye halmashauri 11, ambapo fedha zile zitakuja ZEEA, na ZEEA ndio itaratibu mpango mzima wa kuweza kufikia haya makundi yaliyotajwa, ikimaanisha wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu.
Tumecommit kwamba tutafanya uwekezaji ambao utaenda kuchochea maendeleo ya wananchi wa Zanzibar. Sisi kama TCB katika mpango mkakati wetu wa miaka 5 tumeamua tu support kwa nia thabiti sekta ya small and medium enterprises. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli linaendana kabisa na mpango mkakati wa benki yetu. Kwa hiyo kupitia makubaliano haya ambayo tutatia saini baadaye, ni kwamba TCB kutumia mtandao wetu mpana wa matawi kule Zanzibar tupo Unguja, lakini pia tupo Pemba, na tuna uzoefu wa kutosha wa utoaji wa mikopo kwa vikundi maalum, na kwa makubaliano haya tutaenda kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana, lakini pia na wenzetu wenye ulemavu. Na katika mchanganuo ufuatao, kwa hiyo asilimia 40 ya mfuko huo utaelekezwa kwa wanawake, asilimia 40 itaelekezwa kwa vijana na asilimia 20 itaelekezwa kwa wenye ulemavu.